Mambo vipi wanangu wa Mtani Online, kama ilivyokuwa ada, kila siku mchana huwa tunakuwekea mkeka wenye odds za VIP, lakini kuna mkeka ama jamvi mchanganyiko ambalo unaendelea kulipata kila siku. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yako ya Mtani Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, lakini kupata mikeka ambayo ina ukweli na uhakika ndani yake. Na kama ilivyokuwa ada, leo tunaanza na mkeka ambayo ni wa ushindi ama tunasema ni mkeka wa VIP. Mkeka huu wa VIP wenyewe una timu tatu tu peke yake, ambazo timu hizo ni Rayo Vallecano ambaye yupo nyumbani anaenda kucheza na Barcelona. Lakini kwenye huu mkeka ambao una odds 1.30 wenyewe tumeweka over ya 1.5, ina maana watoe magoli mawili. Lakini mechi ya pili ambayo itachezwa saa 4 kamili usiku ni UEFA Champions League, ni Galatasaray dhidi ya Young Boys. Tumempa Galatasaray atoe magoli mawili kwenye huu mchezo wa leo na odds yake ni 1.35. Lakini mkeka mwingine ni Sparta Prague dhidi ya Malmo FF. Kwenye mkeka huu tumempa Sparta Prague ashinde ama adraw, na ukiangalia hapo kuna odds 1.30 ambazo ukijia kuzijumlisha kwenye mkeka huu wa VIP ni takriban odds 2.4. Kwa hiyo hakikisha huu mkeka haukupiti, huu mkeka wa VIP haukuachi, kwa sababu ni mkeka ambao unatoa na tunaenda siku ya nne, hatujawahi kupoteza mkeka wetu wowote ule kwenye VIP. Kwa cha kufanya, hakikisha umesubscribe YouTube channel yako. Huo ambao nimetoka kukuelezea ni mkeka wa VIP na hatujawahi kufeli. Hakikisha una subscribe, hakikisha unazifata hizo timu ili uweze kupata mkeka wako wa uhakika zaidi. Lakini mkeka mwingine ambao tunao ni mkeka wa odds 5, na kwenye huu mkeka tumempa Galatasaray atoe magoli mawili, Brighton ashinde kwenye mkeka wa leo ambao ni hii ni Carabao ambayo inachezeka pale Uingereza. Lakini kuna timu ambayo inaitwa OSTF anacheza dhidi ya Arsenal 2. Mkeka huu tumeweka over magoli matatu. Lakini mechi nyingine ni Atlantis 2 ambaye anaenda kucheza na NJS. Kwenye huu mkeka tumeweka over magoli matatu ambao ni odds 1.45. Ukijumlisha odds zote hizi za Galatasaray, Brighton, OSTF, Atlantis, kuna takriban odi 5.7 ambazo unazipata hapo kwenye mkeka huu wa odds 5. Lakini hatujawaacha mbali, kuna wale ambao wenzetu wao wameshazoea kuweka odds 10 tu peke yake na wanaona ni fahari kuweka odds 10. Ukitia zako shilingi 10,000 una takriban 100,000 ama elfu tisini na ngapi hivi kwenye huu mkeka. Na kwenye huu mkeka wa odds 10 wenyewe tumempa Atlantis, tumeweka over magoli matatu ambao ni sawa na odds 1.45. Lakini kuna Mallorca tumempa ashinde ama draw ambaye anacheza na Sevilla leo hii, na hapo kuna odds 1.40. Kuna Sparta Prague odds 1.30, Sparta Prague ashinde ama a draw. Galatasaray huu mchezo tumeweka over magoli matatu na kuna odds 1.40. Rayo Vallecano ambaye anacheza na Barcelona tumempa Barcelona ashinde kuanzia magoli mawili ambao ni odds 1.80. Ni mikeka ambayo ina uhakika. Hii mikeka mitatu hakikisha unaifuata, ni mikeka ya KVIP. Lakini kuna wale wenzetu ambao wao wanasemaga ni jamvi mchanganyo, yani wao wanapenda timu za kutosha wajilipue. Sasa huku kuna timu 20 ambazo tumeziweka, na hapo kama unavyoona timu ni hizo hapo. Mimi nitachokifanya hapa ni kukutajia. Tumempa Barcelona timu ya kwanza ashinde, lakini tumempa Sevilla ashinde ama a draw, lakini tumempa Sparta Praha Ashinde mchezo wake ambao anacheza dhidi ya Malmo. Galatasaray dhidi ya Young Boys tumempa Galatasaray. Red Bull Salzburg tumempa ashinde dhidi ya Dynamo Kiev. Basel dhidi ya Sheffield, hapa tumeomba over magoli mawili. Birmingham dhidi ya Fulham, yoyote yule kwenye huu mchezo ashinde. Blackpool dhidi ya Blackburn Rovers tumempa Blackburn Rovers ashinde. Brighton dhidi ya Carlton Town tumempa Brighton. Crystal Palace dhidi ya Norwich tumeomba magoli mawili. Everton dhidi ya Doncaster tumeomba magoli mawili. Leicester City dhidi ya Tranmere tumempa Leicester City ashinde. Walsall dhidi ya Huddersfield tumempa Huddersfield ashinde. Watford dhidi ya Portsmouth, Watford ana nafasi kubwa sana ya kushinda. Lakini Preußen Münster dhidi ya Stuttgart, Wajerumani hawa tumeomba over magoli matatu. Lakini Al Fahia dhidi ya Al Nassr tumempa Al Nassr. Lakini Al Fateh dhidi ya Al Ahli Jada tumempa Jada ashinde kwenye huu mchezo. Al Laida dhidi ya Qidsiya tumempa Al Laida ashinde mchezo huu wa leo. Lakini Akron dhidi ya Togliatti na Akron Togliatti dhidi ya Zenit yenyewe tumempa Zenit. Sparta Moscow dhidi ya FK Makhachkala tumempa Sparta Moscow aweze kushinda. Hilo ni jamvi mchanganyo, lakini kuna jamvi jingine. Huu ni mzigo wa leo tarehe 27 mwezi wa 8. Galatasaray dhidi ya Young Boys tumempa Galatasaray mazima. RB Salzburg tumempa mazima. Sparta Praha tumempa mazima. Sevilla tumeweka handicap ya goli 2-0. Vallecano dhidi ya Barcelona tumeweka handicap magoli mawili. Lakini Al Fahia dhidi ya Al Nassr tumempa Al Nassr. Al Ahly dhidi ya Al Fath tumeweka over magoli mawili. Kongsvinger dhidi ya Sandnes tumempa Kongsvinger. Crystal Palace dhidi ya Norwich over magoli mawili. Birmingham dhidi ya Fulham magoli mawili tumempa Fulham. Watford dhidi ya Portsmouth tumempa Watford. Walsall dhidi ya Huddersfield, Huddersfield nafasi ya kushinda. Leicester City naye pia amepewa nafasi ya ushindi. Everton nafasi ya ushindi. Blackburn Rovers ashinde mchezo wake wa leo, lakini Sheffield United ashinde ama a draw. Preston dhidi ya Stuttgart, Stuttgart aondoke na alama zote tatu, na maana ni ushindi kwa Stuttgart. Lakini Balo dhidi ya Derby County tumempa Derby, lakini Brighton dhidi ya Carl tumempa Brighton. Al Masry dhidi ya Pyramid tumeweka Pyramid ashinde ama a draw. Na huu ndio mkeka wetu wa leo. Ndugu zangu wa mikeka, hakikisha umesubscribe YouTube channel yako, lakini pia unajaribu kushare hii mikeka na watu wengine, tusiwanyime. Hatupaswi kunyimana ndugu zangu. Hii ni mikeka. Hakikisha umesubscribe, umelike, una comment ili kuweka marekebisho wapi tunapaswa kufanyia marekebisho, kwa sababu comment yako ndiyo ambayo itatubeba sisi na kufanyia marekebisho mapya. Hakikisha pia umewasha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka Mtani Online. Asante na ninashukuru.